Niseme kwamba mbele tuendako nina maelekezo machache yafuatayo. Kwanza, Ofisi ya Waziri Mkuu iimarishe timu ya uratibu wa rasilimali ya sekta ya afya inayoitwa Human Resource for Health Multisectoral Coordination Committee au team, inayojumuisha Wizara ya Afya, TAMISEMI, Utumishi, Wizara ya Elimu, Wizara ya Fedha na wawakilishi wa sekta binafsi. Hii timu iimarishwe na iweze kufanya kazi zake ipasavyo. Lakini pili, naitaka Wizara ya Afya ikamilishe utafiti wa kitaifa kubainisha hali halisi ya wataalamu wa afya nchini waliopo kwenye soko la ajira. Tungependa kufahamu nguvu kazi ya afya iliyo nje ya vituo vya tiba ikiwemo kwenye soko la ajira. Lakini pia waziri wakati anasoma mapendekezo alisema wameshajipanga kufanya vikao vya mabaraza ya kitaaluma, na hilo nalo naomba nilisisitize, kaeni mfanye vikao vya mabaraza ya kitaaluma ili tujue jinsi tutakavyoweza kumeza nguvu kazi iliyo nje, lakini na mahitaji halisi tunayo yaliyopo hapa ndani ya nchi. Suala la maslahi ya watumishi ndani ya sekta ya afya tutaendelea nalo polepole. Tutapunguza leo hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki. Sitaki kuahidi kwamba tutaangalia kwa mwaka mmoja, lakini niseme tunathamini kazi yenu, tunajua ugumu wa kazi yenu na tutaangalia maslahi yenu. La tatu ni Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nimemuona naibu waziri mpya lakini yuko hapa, kutengeneza mkakati wa diplomasia ya afya na kusaidia upatikanaji wa nafasi za mafunzo ya juu ya utaalamu kwa watumishi wa sekta ya afya ikishirikiana na Wizara ya Afya bila shaka, ikiwemo vyuo vikuu vya sayansi ya tiba ya afya vya nje, na kuona jinsi tutakavyoweza kuviengage na kuomba nafasi kama ni scholarship au kusomesha kwa bei nafuu. Wakati niko kwenye maonyesho nilikuwa namwangalia yule mtendaji wa Global, yuko wapi? Yuko kule nyuma. Aliniambia tayari wanazungumza na vyuo kadhaa duniani ili tuweze kupeleka wanafunzi wa fani za afya, lakini kwa fedha ile ile ambayo tungeilipa ndani ya nchi. Hilo nalo naomba nilitilie nguvu, shirikiana na wizara na hii timu inayoundwa ili kama tutavipata basi tutakuwa tayari kusomesha kwa fedha ile ambayo tunailipa huku ndani. La mwisho ni lile ambalo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alilisema kwamba wataalamu wa afya wa pande zote mbili za Muungano wawe wanakutana mara kwa mara kujadili mambo au changamoto za afya tulizonazo na jinsi ya kwenda pamoja. Lakini jengine ni kwamba Wizara ya Afya ijifunze kutoka kwa wenzao Zanzibar namna ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi unavyoweza kuongeza ufanisi ndani ya sekta ya afya, lakini pia kwenye mahospitali yetu. Wenzetu wameanza, twende tujifunze wanafanya vipi, tuweke kwenye mazingira ya kwetu ili huduma ziende haraka na huduma bora kwa Watanzania. Niseme tu kwamba jinsi dunia inavyosonga mbele na ndivyo changamoto katika sekta zote, lakini hasa sekta ya afya zinavyojitokeza. Sasa niseme tutazifanyia kazi moja baada ya nyingine. Mheshimiwa Msarifu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalizie kwa kuwapongeza tena taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation kwa namna ambavyo mmeendelea kulinda heshima na kuisha fikra na kazi za mzee wetu na mpendwa wetu hayati Rais Benjamin William Mkapa. Nimetiwa moyo kwamba mko mbioni kuanzisha maktaba ya hayati Mzee Mkapa. Hili ni wazo jema. Shirikianeni na taasisi ya Uongozi Institute ya serikali kupitia ofisi ya Rais Utumishi, muone namna bora ya kutekeleza jukumu hilo ambalo katika hali ya kawaida ni jukumu la serikali, lakini kwa sababu mmeanza, basi serikali iwape msaada wa kutosha ili hili nalo lisimame vyema.
Nikimalizia, tumie fursa hii pia kuwapongeza wale wanaopata tuzo leo, kama ambavyo tuliarifiwa na afisa mtendaji mkuu wa taasisi hii, na naambiwa tuna tuzo ya uongozi, yani Leadership Award, tuzo ya ubunifu Innovation Award, na tuzo ya mhudumu wa afya ya jamii Community Health Worker. Aidha, ni washukuru wadau wote wa nje na ndani wanaounga mkono jitihada za taasisi hii na sekta ya afya kwa ujumla wake. Nimalizie kwa kushukuru tena msaarifu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kunialika katika maadhimisho haya. Ninawapongeza tena bodi ya wadhamini, afisa mtendaji mkuu na watumishi wa taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation kwa kuandaa kumbukizi hii ambayo imefana sana. Shukrani maalum kwa bodi inayomaliza muda wake. Shukrani maalum. Katika kipindi chote hiki mmeisimamia vyema taasisi na imeweza kufika pale walipofika kwa mafanikio makubwa. Naungana nanyi na Watanzania wenzangu wote kumtakia hayati mpendwa wetu Mzee Benjamin William Mkapa mapumziko ya milele huko alipo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amen. Asanteni kwa kunisikiliza na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namna hiyo. Tunamuenzi mtu mkubwa hapa. Asanteni sana.